Asante Mfalme wa utukufu kwa sababu ya majira haya tena Bwana, katika alfajiri ya leo. Libarikiwe jina lako takatifu ambalo Bwana hakuna kama hilo mbinguni, duniani, wala hata chini ya nchi hakuna jina kama hilo. Wewe ndio Mungu wa pekee ambaye Bwana unatulinda na kututunza mikononi mwako Bwana, kutuhifadhi. Nasi tunasema asante sana Bwana kwa sababu ya vile ambavyo umekuwa pamoja na sisi ukiendelea kutulinda kila wakati Bwana, kila saa, dakika na sekunde umekuwa pamoja nasi ukitulinda, na tunatambua ya kwamba imegharimu damu yako ili tuwe hai, lakini imegharimu mkono wako ili tuwe salama. Baba, tunasema asante kwa upendo huwe Bwana, katika jina la Yesu. Wakati, saa, dakika na majira haya, Mungu mtakatifu, tunaomba uwe pamoja nasi tena Bwana, ukisema na sisi for the glory of your name our Father, katika jina lenye uweza, mamlaka na nguvu la Yesu aliye Bwana, mwamba, Mwokozi na nguvu zetu, na kwamba Bwana Yesu kazungumza nasi, ukazidi kuinuliwa katikati yetu kwa jina la Yesu, amen. Cha tuendelee kitabu cha Danieli sura ni ya 3, na leo tuanzie mstari wa 20. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma kuanzia mstari wa 20 kuendelea pale, kitabu cha Danieli sura ya 3, na neno la Mungu linazungumza kwa habari ya kina Mishaeli, Azaria na Hanania ambao ni Meshach, Shadrach na Abednego. Biblia inasema kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka na Meshach na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Zingatia 22. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana. Listen. Mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadraka na Meshach na Abednego. Na watu hao watatu, Shadraka na Meshach na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Bwana Yesu asifiwe. Listen. Mungu ni wa ajabu sana. Yaani angalia, nikwambie hivi mtumishi wa Bwana, wakati watu watakapokuinukia, siku zote watu wanapokuinukia, inawezekana hujawahi kuinukiwa na watu, lakini inawezekana ukainukiwa na watu katika maisha yako, iwe ni kazini kwako, hata nyumbani kwako, kwenye familia yako. Unaweza ukainukiwa na majirani, unaweza ukainukiwa na mtu yeyote wakati wowote. Watakapokuinukia, kitu kimoja cha kulinda ni kuhakikisha uko upande salama. Hakikisha kwamba wewe hauna hatia yoyote ile kwao, namba moja. And number two, hakikisha uko sawasawa na Mungu. Mahusiano yako, mawasiliano yako na Mungu yako sawasawa. Isiwe kuna kitu chochote kile ambacho kimeharibika, usio umeharibu kwa upande wowote. Hakikisha uko salama. Ukishahakikisha uko salama, hii vita usipigane. Watu wamekuinukia, wewe usiinuke kinyume nao, usiulizane nao maswali, usijibizane nao hata kidogo. Hapana, unachopaswa kufanya wewe ni kuinua mikono tu, Mungu ataipigana hiyo vita. Yesu asifiwe. Sasa tazama hapa, hawa watu watatu ambao wameinukiwa na watu hapa, afu wameinukiwa hawa, nataka ushike jambo moja hili. Kumbuka, kila mtu anajaribiwa kwa kile anachokipenda. Jaribu baya na gumu ambalo ni vigumu sana mtu kuchomoka salama ni kujaribiwa kwa kunyimwa kuwa karibu na mtu au kitu anachokipenda, au kushawishiwa kufanya kitu kibaya na mtu wa karibu yake, hasa anayempenda. Ni rahisi sana mtu kukamatwa kwa mazingira ya namna hii. Ndio maana hata shetani anajua Hawezi kukujaribu kwa mtu tu ambaye hamfahamiani. Hilo halitakuwa jaribu, yani sio jaribu hilo. Anapenda kujaribu kwa kupitia mtu ambaye uko karibu naye na unayempenda au unayemwamini. Anapenda kujaribu kwa namna hiyo, yani kwa mtu ambaye ni wa karibu yako. Ndio maana unaona hata Adamu, shetani alitafuta njia ya kumpata, akaona akakutumia akina tembo, sijui akina nani, sijui akina chimpanzi, sijui akina nani, hatampata. Akaona yule ambaye anaweza kwa njia hiyo anaweza kumpata Adamu ni lazima ni Hawa, kwa sababu ndiye mtu wa karibu na ndiye wa thamani zaidi kwa Adamu kuliko viumbe wengine wote. Atusaidie Mwokozi Yesu. Alijua kabisa moyo wa Adamu umelala kwa Hawa, alijua. Akajua hapa hapa nikipita hapa hapa ndio nitampata huyu jamaa. So mara nyingi sana adui anajua hawezi kuja kwa kile kitu ambacho wewe ukipendi. Sikia, sumu ambayo itakuua kwa haraka sana ni ile ambayo umepewa ikiwa ndani ya chakula unachokipenda. Ngoja nirudie tena. Sumu itakayokuua kwa haraka sana ni ile ambayo umepewa ikiwa ndani ya chakula unachokipenda, kwa sababu ndani ya chakula unachokipenda huwa unakula kwa kujiachia na unakula kingi. Kwa hiyo ni rahisi sana wewe kumalizwa. Lakini namba 2, chakula unachokipenda huwa mara nyingi ni vigumu kukiepuka. Sikia, kuna wakati, hata nikupe mfano ambao ni mdogo sana, inawezekana. Kuna wakati inawezekana umeamua ufunge na kuomba, na wewe ni mpenzi wa nyama choma, halafu unashangaa umefikisha saa 5 6, mtu anakuchapa ofa ya kwenda kula nyama choma mahali, unaanza kujishauri, au niache nifunge kesho, niache nifunge kesho. Kwa sababu anajua kabisa kwamba haitakuwa rahisi ya kukamata kwa makande, na wewe upendi makande. Anajua hawezi kukukamata kwa ugali maharage na wewe upendi. Anakukamata kwa ile kitu unapenda. Ndio maana kwa upande mwingine, achana na hili ambayo ni jaribio Mungu ameliruhusu. Kwa upande mwingine, kwenye upande wa hili ni jaribio la Mungu ameruhusu kwa kina Shadraka, kwa sababu anataka kujitangaza. Lakini kwa upande wa majaribu ya shetani yanayotujia, Biblia inaeleza kwenye kitabu cha Yakobo ya kwamba mtu huwa anajaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Sasa hapa hawa jamaa kina Shadraka, Meshaki na Abednego, Mishaeli, Azaria na Hanania, wao ni watu wanaopenda kumwabudu Mungu, wanapenda ibada. Hata bosi wako yani shetani anapotaka kujaribu kazini kwako, huenda akapita tu kwa bosi wako kukuzuia kwenda ibadani. Hili itakuwa jaribu baya, maana kama unapenda ibada itakuwa ni shida tayari. Hawezi kujaribiwa kwa kitu ambacho ukipendi, sio rahisi. Shetani hawezi kuja kwa njia ambayo wewe upendi, yani kupitia mahali ambako upapendi au upaamini. Hapana, atakuja kwa mtu unayemwamini. Sikiliza, kuna wakati adui anaweza kukujaribu hata kwa kupitia mentor wako, maybe your pastor. Eh? Anaweza kutumia your husband, anaweza kutumia your wife, anaweza akawatumia hawa ili kufanyaje? Ili kukupiga vita, ili kukuangusha. Atatumia kitu unachokipenda. So siku zote unapoona kwenye mti wa matunda matamu ghafla inatoka matunda machungu, au umeoteshwa vizuri mtango mzuri kabisa, ghafla inazaa matango mwitu, elewa kuna kitu, kuna mtu anatafutwa hapo, na si yule ambaye anatumika, ni wewe. Yesu na atusaidie sana. So lakini kitu nataka uone hapa, ukikaa mahali salama, ukikaa kwenye upande salama, kama ambavyo nimesema tangu mwanzo, kama wewe utakaa upande salama ukikisha wewe na Mungu hakuna shida, kitakachotokea ni kwamba Mungu ndiye atakayesimama kukupigania. Ni Mungu ndiye atakayepigana hiyo vita yako. Ni Mungu ndiye atakayepigana hiyo majaribu. Hasa nje na hapo, ukijaribu kupambana mwenyewe utashindwa na kuanguka vibaya. Atusaidie Mwokozi Yesu. So njia salama ya pekee ya kuweza kuvuka salama, inua mikono, mwambie Baba, mimi siwezi wala sijawahi kupigana. Utajua Mungu atapigana. So angalia hapa, Shadraka, Meshaki na Abednego wamekamatwa na watu kwa haraka haraka. Mtu mmoja pale, kwa watu wa zamani lazima alibebwa na watu wasiopungua watatu, kama walikuwa wachache, walikuwa watatu. Lakini Biblia inaeleza moto ule ulikuwa ni mkali kiasi kwamba ukikaribia ule mdomo wa tanuru hivi, ule moto unakuua. Wale jamaa waliowakamata wao Waliowakamata akina Meshach, Shadrach na Abednego, wale waliowakamata wao wakauawa na ule mwali wa ule moto, wakauawa na ule mwali ulivyowakusa hivi wakafa. Biblia inaeleza walikufa kwa kupitia nini? Ule mwali tu wa moto, wakafa. So wao wakafa. Angalia, watu watatu, watu tisa inawezekana walikufa kwa sababu ya kuwafitini, kwa sababu ya kushiriki kwenye jaribu la watu wa Mungu. Nataka ujue jambo hili mpendwa, unapomwona mtu wa Mungu, mtu mpenzi wa Mungu anaumizwa kwa namna fulani, usije ukashinikiza aendelee kukamatwa, usije ukasaidia, usije ukasadadia, usije ukapigilia msumari kwamba kweli huyo abanwe, afanyiwe. Usijaribu kutia mdomo humo, maana wakati hasira ya Bwana itawaka kinyume cha wale wanaomuumiza mtu wake, mpenzi wake, kitakachotokea ile hasira ya Bwana itakapowaka itakushughulikia na wewe, hautabaki salama, haitajalisha, hautabaki salama. So usijiingize kwenye maumivu ya mtu, usijiingize kumuumiza mtu, kwa sababu wakati ambapo unajaribu kumuumiza mtu wa Mungu, maumivu yale yatakapofika kipimo kitakapoisha, na Mungu akaamua kuingilia kati kwenye ile vita, atakapoingilia kati, wewe utakuwa mshtakiwa namba moja, utashughulikiwa na wewe, maana na wewe ulishiriki. Sasa angalia, mshukiwa mkuu anayesimamia jambo hili ni Nebukadnezar the king. Lakini angalia hapa, wale wote walioshiriki kuwakamata na kuwatupa kwenye tanuru iwakayo moto waliuawa na ule moto ambao wao walitoka salama. Rakandarabashaka. Sikia, ule moto ambao uliwaua watu wengine, tena sio kwa kuingia ndani, no, ule mwako wake tu uliwaua watu, alafu wale waliowekwa ndani ya moto, haleluya, asifiwe Mwokozi Yesu. Wajamaa wakaanguka kwenye moto, alafu they are safe. Na wale waliowakamata wakiwa nje, wao walikufa, wao wakadedi, wakaenda, mambo yao yakaishia hapo. Kwa Nebukadneza anaenda kuzika mizoga ya watu wake mashujaa wasiopungua 9. Atusaidie Mwokozi Yesu. Hao hata kama basi walikuwa wachache, basi walikuwa 6. Maana mtu asingeweza kubebwa na mtu zaidi ya mmoja, maana walifungwa, hawakutembea. Ingekuwa ni kutembea wangesukumwa na hata mtu mmoja tu, lakini wale walibebwa. Mwokozi Yesu na atusaidie sana. Ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka, 24 hiyo, akainuka kwa haraka, akanena akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli e mfalme. Akajibu akasema, tazama mimi hapa, sijasema ninyi, no, mimi hapa. Haleluya. Sikia nikwambie kitu, wale waliotengeneza lile jaribu, hao ndio watakaoona vile ambavyo Mungu anakupigania. Wale waliotengeneza hiyo vita ndio hao hao watakaoona vile Mungu anakupigania. Nisikilize mwanangu nikuambie, sikia mwanangu nikuambie, wanadamu wako hivi, wanadamu wako hivi, na unisikilize vizuri mwanangu, tena uelewe vizuri katika jina la Yesu, na Mungu akupe neema. Maana nisikie, huenda nisipate muda wa kuongea na wewe na kuona, lakini nisikilize kwa ibada hii uelewe. Sikia, wanadamu wako hivi, watakushika mkono wakati unachechemea, watajaribu kushika mkono wakati unachechemea, wakupeleke uende mbele. Sikia, wanapokushika mkono wakupeleke wakati unachechemea, kwa bahati nzuri na kwa neema ya Mungu, wakati utakapoanza kutembea kwa kujitegemea, na bahati nzuri ukajikuta unakimbia spidi kuliko wao, hao hao waliokushika mkono wakati unachechemea ndio hao hao watakaotafuta namna ya kukupiga ngwara uanguke na wakushindilia usiinuke tena. Sikia, hao hao ndio watakaofanya hivyo. Utajiuliza, kwa nini wanafanya hivi wakati ambapo wao ndio walionisaidia kule? Walikusaidia wakati unachechemea, walikushika mkono kwa sababu walitarajia utaendelea hivyo kuwa mdhaifu. Kwa hiyo watabaki kujivunia kwamba kama sio mimi huyu hana maisha, kama sio mimi huyu hayupo. Wao watabaki wanajivunia kwa sababu wanakubeba. Lakini sikia vizuri na uelewe ya kwamba wakati wanapofanya hivi, Wataendelea baadaye, ni hao hao watakao kuinukia, lakini wakati watakapokuinukia, wewe usijali, wewe mtazame Kristo Yesu atakapokupigania. Ni hao hao watakaosema yule ameshindikana, yule ana Mungu, achaneni naye, yule ameshindikana. Ni hao hao watakaosema. Wewe zingatia ya kwamba wale wanaokusaidia leo huenda hao hao wakatafuta kukuharibu kesho. Hao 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 wanaitwa wanadamu. Ni viumbe ambao wanabadilika, wanageuka geuka. Akiona alikusaidia na ni kama unamzidi, huyo huyo anaweza kutafuta anguko, anaweza kukutengenezea anguko lako. Yesu na atusaidie sana. So it's very important ukae kwa tahadhari na watu, usikae kwa kujiachilia. Hapana, usiwaamini watu bila Yesu kukuambia uwaamini, kwa sababu kwenye kuwaamini bila kuthibitishiwa na Yesu, hao hao ndio watakao kuumiza. Yesu na atusaidie sana. Nasema Yesu na atusaidie sana. It's very very important, my brother and my sister. Kwa hiyo katika jina la Yesu, Bwana akupe neema. Hao hao, maana tumeona watu wengi ambao rafiki aliyemtegemea ndiye aliyemchukulia mumewe. Huyo huyo ambaye ulimtegemea ni rafiki yangu, nampenda, shoga yangu, huyo ndiye aliyevunja ndoa. Huyo huyo. Kwa sababu gani? Wanaitwaga wanadamu. Yesu na atusaidie sana. Na hao hao wanadamu, uelewe vizuri mwanangu, uelewe vizuri. Akiwa amekushika mkono wakati unaendelea kuchechemea, unaendelea kuchechemea, unaendelea kuchechemea, kwa sababu mwanadamu ni mbinafsi. Akifika hapo mbele akaumwa na mbu kwenye mguu, anaweza kukusahau wewe na akainama kujikuna ili kuondoa muwasho wa kuumwa na mbu. Akainama na akakuacha bila kujua ya kwamba wewe hautainama, utaanguka. Yesu na atusaidie. So hapa Nebukadneza ameliinua jambo, analisimamia, alafu huyo huyo ndiye anaona hapana. Kwa nini? Mbona tuliwatupa watu watatu alafu wamefungwa? Alafu sikia, ni Mungu huyo huyo, Mungu ndiye atakayewaonyesha, huyo huyo aliyetengeneza na kucreate jaribu, huyo huyo ndiye ambaye atakayeanza kuona ukuu wa Mungu kwenye maisha yako. Oh, sikia nikwambie, simama vizuri na Mungu aliye hai, usije ukakubali kwa namna yoyote ile kutekwa katika jina la Yesu. Ndio anasema mimi, akajibu akasema, tazama mimi hapa naona watu wanne, nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara. Tena anasema na sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu. Ni ajabu sana hii. Nebukadneza mwenyewe aliyetoa amri watupa kwenye moto, leo hii ndio huyo huyo anaona hapana, hii sio kawaida, wanapitaje hawa? Oh, huyu ni Mungu aliye hai, na hii haijahitaji uganga, hii haijahitaji chochote, hii imemhitaji Mungu aliye hai kuweza kumvusha huyu jamaa mahali hapa. Yesu na atusaidie sana. Naomba nikuambie, kuwa mwaminifu kwa Mungu, simama vyema na Mungu, jitie nguvu katika Bwana na uendelee mbele, maana kushinda kwako ni vile utakavyokuwa unasonga mbele. Nisikilize nikuambie ninapomalizia asubuhi ya leo. Elewa, unapokutana na vita, unapokutana na jaribu lolote, jitahidi usiketi chini, usitulie hapo, endelea kusonga mbele, endelea kutembea. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu hii, kadri ambavyo utakuwa unakaa pale, unapoteza muda, unapungua kiroho, na namba tatu, unaweza kukutana na ugumu zaidi unapokaa hapo. So kitu ambacho ni cha kufanya, umekutana na changamoto, umekutana na vita, jaribio, hilo jaribu limekuja, majaribio limekuja, hilo jaribu limeshaingia kwenye maisha yako, tafadhali songa mbele. Sikia, balance ya motorbike ama bicycle, ni balance yake ili iendelee kusimama ni mwendo. Ukiiachilia ikaacha kuwa na movement, ikaacha kutembea, huwezi kuiachilia ikasimama, itaanguka. Na kuomba ujue hivi mpendwa, unapokutana na changamoto yoyote, jitahidi uendelee mbele, usikubali kuzuiliwa na hizo changamoto. Ni kweli Imefika mahali ni kweli umejaribiwa na mchungaji wako, hakupitia mchungaji wako umejaribiwa sana na amekuinukia, inawezekana yeye ndiye amekuwa vita kubwa mpaka unajiuliza sasa ndiye mchungaji na yeye ndiye anayeniinukia tena. Ni kweli nilishakwambia shetani hatapita mahali ambako upapendi wala upaamini. Hapana, ni kweli yeye ndiye amekuwa jaribu kwako. Cha kufanya, songa mbele, usipoteze imani hata kwa sababu yeye anafanya hivyo uamue kumwacha Yesu. Hapana, sio yeye aliyekufa msalabani. Aliyekufa msalabani ni Yesu, naye ameokolewa kama wewe. Kwa hiyo songa mbele, hata ungejaribiwa na mkeo hivyo hivyo. Sikia, Ayubu anakuwa mtu wa pekee ambaye alifanikiwa kushinda jaribu kupitia mke. Ayubu anafika mahali anaambiwa na mke wake, kufuru ufe. Kwa sababu gani? Unajua mpaka aambiwe kufuru ufe, ameshasimangwa. Kuna maneno tu hayaandikwi pale, lakini yapo lazima. Alishasimangwa, nimechoka huku ndani kila siku nikufua usaha, mashuka kila siku, mimi nafua tu, nimeshafika mahali mimi nimechoka huku ndani, hatulali kwa raha tena, kuna nuka mzoga tu, hakufai. Lazima alishaambiwa mengi. Mwisho wa siku akaambiwa kufuru tu ufe bwana, mimi nimeshachoka na wewe. Akanamwambia no, mbona unazungumza kama mmoja kati ya wanawake wapumbavu? Usifanye hivyo, kwa sababu kwa Mungu tulipokea mema na tukayafurahia, hata haya pia tuyafurahie. Bwana Yesu asifiwe. Muhimu sana kulinda imani yako. Ndio maana Yesu anamwambia Petro, sikia, shetani amewataka apate kuwapepeta kama ngano. Na mimi nataka nikuambie, majaribu mengi na vita nyingi ambazo shetani anaziachilia kwenye maisha yako, Mungu anaziruhusu kwa sababu anajua unaweza. So naomba ufanye hivi, usimdisappoint Mungu, usivuruge, usitumie shortcut kukwepa, kwa sababu ukifanya hivyo unamdisappoint Mungu. Mungu alijivuna, ndio maana akaruhusu uje uingie kwenye hiyo changamoto. Alikuamini, akajigamba, akajisifu kwa ajili yako, alafu leo hii unavuruga, una compromise. Hapana, usifanye hivyo. Never disappoint God. Usifanye hivyo. Sijasema kwamba Mungu atavunjika moyo, no, lakini alikuamini, ndio maana ameruhusu hivyo. Usikubali, endelea kusimama imara. Lakini namba 2, jitahidi sana wewe, endelea mbele, endelea mbele, jitahidi sana, endelea mbele. Unapokutana na changamoto usikae hapo, songa mbele katika jina la Yesu. Ndio, songa mbele, Bwana atakutokea huko mbele kwa mbele. Akasimama. Ukiendelea kusoma pale utaona Nebukadneza akatangaza mwenyewe ya kwamba sasa hakuna Mungu mwingine atakayeabudiwa isipokuwa Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, Mungu wa mbinguni, Mungu aliye juu, ndiye atakayeabudiwa peke yake. Ni kusema hivi, muda huo huo alitoa amri ile sanamu iharibiwe, hata kama haiandikwi, lakini alitoa muda huo huo ile sanamu iharibiwe, maana haifai kuabudiwa, ni Mungu peke yake. Nisikilize, the way unapambana, the way unasonga mbele, the way unajaribiwa, unapovuka, hakuna mtu ambaye hatamtukuza Mungu wako, hata kama walikuwa ni kwamba wanakuloga, hata hao waliokuwa wanakuloga watamtukuza Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hata wao wanaona hii sio kawaida, hii sio akili ya kawaida, haiwezekani akatoka hapa, huu sio ujanja wa kawaida, hapa ni extraordinary. Huyu ni Mungu. Hallelujah. Huyu ni Mungu. Our Father in heaven, we thank you again this time, our Father. Hallelujah. Peke yako ni Baba, ni Mungu, unastahili utukufu na sifa na heshima. Atafanana na wewe nani huyo? Wewe ni Mungu wa pekee na unadumu katika jina la Yesu. Our Father, we worship you this morning. Tunakutukuza Baba, tunakuinua, tunakusifu Mungu mwenye haki. Asante kwa pendo, rehema na neema yako, mwenye mamlaka, Mungu wetu. Tunakushukuru sana Bwana, umekuwa pamoja na sisi. Asante. Tunaomba neema yako tena Bwana katika asubuhi ya leo, Mungu mtakatifu. Tunaomba tena neema yako e Bwana, tunaomba tena Bwana Yesu akwamba mkono wako wenye nguvu, mkono wako wenye mamlaka na uwe pamoja nasi e Bwana wangu. Baba, tunaomba neema yako katika asubuhi ya leo, Mfalme Mungu wetu na Baba yetu. Tunaomba neema yako e Bwana na kibali machoni pako Mfalme. E Bwana, ukatukubali e Mungu mwenye haki, Mungu mwenye uwezo na mamlaka.
Naomba ukatukubalie Bwana, kama Mungu mtakatifu katutengeneze upendavyo, ufurahiavyo na uonavyo ni vyema, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, naomba Bwana wangu na Baba kwamba ukawe pamoja nasi, Mungu mtakatifu Jehova. E Baba yetu na Mungu wetu, Mungu mwaminifu, Mungu mwenye mamlaka, Baba tunahitaji neema yako sana, Mungu mtakatifu, kwa jina lenye uweza na mamlaka na la nguvu la Yesu Kristo Mwokozi uliye hai. Baba tunakuomba neema yako Bwana, tunaomba kibali Yesu, tunakuomba Bwana ukatutengeneze mfalme, ukatukuzwe Bwana, ukainuliwe Bwana, ukahimidiwe kwa sababu ya kuishi kwetu duniani katika jina la Yesu. Baba tumekuja tena Bwana katika alfajiri ya leo mfalme, hitaji letu ni wewe e Bwana, hitaji letu ni wewe Mungu mwaminifu, hitaji letu ni wewe Mungu mwenye mamlaka, hitaji letu ni wewe e Bwana. Baba tunakuhitaji kwa hakika, kwa hakika e Bwana wangu na Baba yangu, tunakuhitaji wewe. Tunaomba neema yako Bwana katika alfajiri ya leo Baba, tunaomba ukatutengeneze Baba, tunakuomba Bwana ukatutengeneze upendavyo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. E Bwana mabwana, Mungu wetu na Baba yetu, nakuomba sana kwamba uwe pamoja nasi e Bwana wangu. Baba tunaomba neema yako iliyo kuu mno kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu tunakuhitaji wewe, tunaomba neema yako Bwana. Baba tutengeneze upendavyo, uonavyo vyema na unavyoona Bwana unafurahia mfalme, ndivyo ukatutengeneze mfalme wetu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. E Baba tunaomba neema yako Mungu mtakatifu, omba Bwana mkono wako ulio hodari na uwe pamoja nasi e Bwana katika jina